Unataka urudishiwe?
Mbona wanawake wanakuwa na ngebe hivi?
Kwa nini unataka urudishiwe chenchi?
Sijasema mrudishe chenchi.
Eh.
Ukirudi nyumbani mashallah, pale kitandani tulikuwa tumelala, unagusa sharubu hizi baby.
Bali tusemaje?
Jana umenipa 50,000.
Mm.
Nimetumia 10,000 nimenunua kinywaji.
Mm.
Ah ah.
10,000 nyingine nimefanya 1 2 3.
Ehe.
Mm.
Imebaki 30,000. Tutaniongezea 20,000 ifike 50 tena eh?
Kwani uwaga kuna haja ya kuja kumwambia mtu matumizi kama alikupa ile pesa akakwambia ni pesa yako ya matumizi?
Ah, sasa Zania, mimi napenda uniambie matumizi ili siku nyingine nijue mke wangu anatumia kitu fulani, anapenda kitu fulani.
Yaani kuna sababu ya kuja kumwambia nimefanya hiki, nimefanya kile, nimefanya
Nikija hamna haja kukupa hela, nakuletea tu.
Mm.
Ndio maana yake hela mwanamke sio hela kutumia kwenye matumizi yake binafsi.
Mm.
Hela yako ni saluni, poda, sio kinaniliu mama, kawigi.
Acha hizo saluni pia watakao kujigharimikia.
Kawanja mama.
Hela yangu mimi sasa ndio vitu makubwa makubwa.
Mm.
Kama
Hata gari.
Mm.
mtagawi.
Huwezi kununua gari kwa lako.
Hivi kwa nini huwa wanaume wanaona kama hela zao zitumike kwenye matumizi makubwa lakini za wanawake ndio zitumike kwenye matumizi madogo?
Matumizi makubwa
Sasa
Nikwambie
inahusu vipi?
hapo hapo Chinga hajaongea kudadeki.
ukweli. Ngoja nikwambie ukweli.
Anakuja kufanya final.
Ukweli ni kwamba huyu ambaye anatumia kwenye matumizi madogo madogo ndiye ambaye pesa yake inatumika zaidi kuliko huyu ambaye anataka wewe
We.
Matumizi makubwa
ufanye matumizi makubwa makubwa.
Yaani umeenda shoppers pale, umechukua kaerini kamoja moja nyumbani, mimi kuja gari fungua gari kwamba ndio umetumia hela nyingi zaidi.
Mimi natumia hela nyingi zaidi kuliko wewe.
Lakini Zania, kwenye mapenzi mkishaelewana vizuri, hela ya mwanamke sio matumizi ya nyumbani.
bali ya matumizi ya nini? Na chumba.
Yaani yeye peke yake tu ajipangilie bana, nitafanya kitu fulani, yeye mwenyewe hauna haja hata kuuliza.
Mm.
Shindwa pepo.
Wala usitudanganye ndugu yangu.
Ndio maana nasema kila siku tafuteni hela.
Tumejibakisha sisi.
Mm.
Sasa uzuri wa siku hizi maisha yamebadilika kwa sababu hata nyewe pia mnafanya kazi.
Mhm.
Siku hizi kila mwanamke naye ameshaji, yani tayari Chinga ashavunja ujanja.
Mm.
Pambana na ya kwako, weka akiba. Sasa hivi unaacha shilingi 2000 tu ya maharage unakuta kuku.
Sasa unanengenekana nini kama kabisa unajua tulishaambiwa tujibakishe?
Mm.
Tunapendana.
Aka mapenzi yuko kwako.
Jamani, spika karibu. Habari ya siku ya jana kwanza.
Nzuri.
Nasikia mikopo siku hizi mnapewa bure.
Kwa raha zetu.
Asante sana. Sasa tatizo mtachukua, yani ndo hapo tu.
Kwani tusichukue?
Kwani tunaogopa marejesho?
Yaani tunaogopa kitu gani mpaka tuache kuchukua hiyo mikopo?
Marejesho hakuna hata riba.
Inahusu vipi?
Kwa taarifa yako, mimi MC Chinga pamoja na Pink hapo tumeshajiandikisha. Kingine
Hatari.
Mdhamini si ndo mimi hapa?
wewe huyo.
Hatutaki wadhamini.
Si ndo natia saini?
Wewe.
Hatutaki.
Sasa chukua hela bila riba alafu hivi hivi. Mimi ndo mdhamini wenu hapa.
Mm.
Hatutaki.
Kataeni kubalini, mimi ndo mdhamini.
Kwani hayupo Madam Leila mpaka wewe mdhamini?
Eti wewe nani?
Sasa Leila naye akitaka mkopo.
Anajaribu kukuuliza hayupo.
Madam Leila naye akataka mkopo.
Eh?
Mkopo wa nini? Mkopo wa nini?
Atadhaminiwa na boss juu kabisa.
Na nani? Bosi si mwanaume.
Kwa hiyo
Kwani mimi nani? Kwani nilivyosema mdhamini mimi?
Empo kacheze bwana, empo achana na sisi.
Wewe tukaribishe na ububu watu mumunye huku.
Ah.
Kwanza washatunaniliwa.
Mshatu na nini? Ni vipi?
Jitambulisheni kwanza. Mwingine kaja patoka amekuja hata hajazungumza. Anamwaza Ngalema tu hapa.
Kimya. Kanuna.
Zania Miraji jamani, chombo ya fundi Madam Speaker. Mwanamke mwenye mahaba yake.
Ay, sasa nikajua umesahau, nikasema tena vipi mapenzi yameishia wapi shoga yangu?
Mapenzi hayajaisha na wala
Ah.
Ndo kwanza anazidi.
hayaishi leo wala kesho.
Meka nukta.
Mm.
Na jana amedamshi damshi hatari hatari.
Eh.
Jana basi tutampa zawadi gani?
Eh.
Ni unasoma unaandika au unafundisha watoto chekechea?
We, hayajawa matangazo ya vifo.
Tuvae miwani au tuache?
Sio matangazo.
Au basi.
Eh.
Zania tu motivate.
Nimekuambia sio matangazo ya vifo bwana, sio kila zawadi unataka
Tu motivate wenzio tuone wivu.
Sasa hebu piganeni
kuonyeshwa.
Wape wenzenu, wape wenzako changamoto waone wivu.
msichanganye.
Nilipewa zawadi na Kungwi.
Kungu tena.
Ilikuwa kwa noma.
Zawadi aliyotupatia Kungwi inatosha.
Hatari.
Na ndio maana nakwambia sio kila zawadi ya kuweka matangazo.
Fundi akupa zawadi.
Fundi vipi? Wewe si umeshaambiwa zawadi?
Ya fundi, lakini Kungwi jana
Ah.
Lakini ulipata?
alitupa zawadi. Alitupa zawadi special sana.
Nauliza.
Siku yetu jana iliisha vizuri kwa sababu tulikuwa na Kungwi.
Kwa kweli.
Mm.
Mlifundwa. Basi ndio maana ndio
Hayakuhusu.
Mbona wewe jamani una
Una kiherehere.
Huyu naye mshakudakwa.
kimuhemuhe? Ana kimuhemuhe.
yaani raha ya Uswahilini ukutana na makapu ya kuazima.
Kwenda huko, kwenda.
Ubuyu namba 1. Chinga karibu sana, shikamoo.
Marhaba.
Mzima.
Alhamdulillah.
Mbona leo una raha sana?
Bibi heshima yako.
Unataka ufanyeje marhaba? Unataka nifanyeje?
Mimi sijakuzoea hivyo.
Hata kupanda juu ya meza.
Anataka vipi upande juu ya meza MC?
Subiri, bwana subiri tuanze tu mambo yetu.
Eh.
Abdul Ramadhani MC Chinga, mwalimu wa walimu Maza House, jikla chatu tamu yao, skali yao, dawa yao, chungwe kwa wenyewe, kungwi, fundi, somo,
Dawa yao.
Mm.
MC wa jiji.
Utaki kufa.
Mm.
Kama wataki?
Wafe.
Ah, wewe kufa kama unapenda. Wewe mwenyewe upendi kufa hapo ulipo.
Na kwa taarifa yako, jana tulijua kwa nini MC hawapendi.
Hawapendi.
Nyie hapo.
Nyie hapo. Kina nyie.
Sijaelewa. Yaani sisi hatuwapendi ma MC.
Mimi siwapendi nyie.
Kungwi hawapendi nyie.
Na hajaanza kusema leo.
Wewe nani?
Alafu anataka kujifanyisha huyo kwa.
Kawaida yake shamzoea huyo.
Ah, kumbe ushajua.
Ngoja sasa tuingie hapa.
Akinipenda mamangu inanitosha.
Kumbe ushajua.
Kwani Chinga kwani nani?
Kumbe ushajua.
Aende huko.
Ngoja tuingie hapa.
Ubuyu wa mtandaoni ndani ya Cup Kubwa.
Makasiriko.
Maana
Sita John mwenye umri wa miaka 47
si
Makasiriko.
mkazi, naomba uniache.
usubiri, si usubiri.
Nisubiri kitu gani? Nishaanza huku.
Ushaanza nini? Mbona una kihede mkede vipi?
Wewe acha.
Ana makasiriko bibi.
Ni saa 5 na dakika 00 kamili hiyo.
Inaruka. Inafanyaje?
Ila
Sita John mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa mtaa Kipondoda wilayani Manyoni mkoani Singida ameuawa na watu wasiojulikana baada ya kuvamiwa nyumbani kwake na kukatwa kichwa na kwenye magoti la kushoto kwa kutumia kitu chenye ncha kali na kusababisha kifo chake. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa mfanyabiashara huyo aliuza gari lake mnadani na kupewa
Akawa na hela.
Nakaa na vibunda.
mifugo pamoja na fedha taslim, jambo lililopelekea watu hao kumfuatia bila yeye kujua, na alipofika nyumbani walimvamia wakampora fedha na kumuua. Si bora angechukua tu hizo hela tu akamwacha na uhai wake.
I say.
Watu wengine bwana
Yaani ndio
wamenikera.
Bibi
maana watu wanasema kwamba ukiwa unafanya biashara basi usipewe keshi.
Ehe.
Hey.
Wewe unaanzaje kupewa keshi?
Waweza kupeleka kesho kwani?
Yaani kama hivyo mimi si unanipa hapa mimi naona. Sasa zania na sioni wewe sasa lazima nifuatilie.
Kila mtu anaona.
Mimi nadhani tunaikadili sasa nia huyu tunamfanyaje?
Sasa kama mtu mwingine anataka azione akata anachukua na zihesabu kabisa hapo mbele za watu. Zimefika hii ngapi ngi?
Hela yangu niwekee benki.
Kwani checks zipo? Au mtumbukize hata kwenye simu?
Afu kweli.
Ewe niingizie kwenye simu mambo yaishe.
Kwani leo vipi jamani? Maana kama tumeingiliwa hivi mambo.
Ni nani tu.
Ni
Nini?
Si unajua tena bunge la Uswahilini ndio hili tena.
nanili?
Mbwembwe.
Watu wanaomba usahili mundani, lakini shamba nafasi shaja, lakini atakufagia fagia tatu hataki.
Hapana, utamtafuta mwenzie kaa yeye.
Ambao wanaendana
Ndio.
Jamani, msipokee hela mikononi.
Ni kweli.
Sasa mtu unauza gari sela ndefu kabisa hii.
Makubaliano, fanyeni biashara, muingizie kwenye akaunti. Mfanya biashara mkubwa.
Benki.
Kwa hiyo ana akaunti mbalimbali huyo anazo. Hey!
mifugo
Au hata
Mifugo
iswage.
kwenye simu.
isawa, iswagwe uende nyumbani.
Au hata kwenye simu basi au cheki, lakini sio kwenda kupeleka nyumbani siku hizi.
Lakini sasa pesa nyumbani, pesa nyingi namna hiyo,
Mbona nani za kizamani?
Hayo maisha ya kizamani sana.
Sio kwamba sisi hatukae na hela nyumbani, tunazo, lakini sio kiasi cha kuogopesha mtu akuvamie.
Na ndio hivyo tu kwamba
Ni hizi za matumizi madogo madogo inawezekana.
sisi Waswahili tukikaa laki ndani imezidi. Yaani kubwa kweli.
na unajiogopa. Ukiwa na laki tu
Na
Laki.
unajiogopa.
hiyo laki ukiwa nayo wakati
Jamani.
Sasa kumbe weke nyingi za nini?
mwingine labda kuna fundi anaendeleza viujonzi ujonzi huko nyumbani, unajua kabisa kwamba atahitaji pesa. Hiyo laki ukiwa nayo humo ndani unajua kabisa kuna matumizi yale makubwa, labda sina mchele ndani, sio sina unga, sio sina mafuta. Kwa hiyo unaanza kupiga hiyo hesabu sasa. Lakini katika hali ya kawaida huwezi kuniambia hata 500,000 sasa hivi mtu mwingine hakai nayo.
Matumizi ya wiki hapa. Jamani, mbona tunatofautiana sana? Wewe la.
Basi hata kwenye simu basi kuwa nayo unapokuwa na shida utatoa.
I say.
Kwenye simu ni rahisi. Ukiwa unajua kabisa kwamba hapa nimepata dharura, gesi imeisha, ni rahisi kukimbia hapo dukani.
Ndio. Kwenda kutoa.
Lakini kuna yale matumizi tunajua kabisa kwamba haya ni matumizi ya nyumbani ya kila siku.
Kabisa.
Unajua kwa wengine mjini hata na vijijini baadhi, unakuta mtu kwenye friji ameshaweka stock ya mboga zile.
Kila kitu.
Wiki nzima.
Mchele kama ni kununua bana, ananunua kilo 20, kilo 50 ndani.
Wengine mpaka hata kilo 100.
Wengine wananunua unga kabisa, unga ndo mara nyingi wanasema unakaa sana.
Unakaa sana.
Kwa hiyo mwingine ananunua kilo 5, mwingine kilo 10 ameweka.
10.
Kwa hiyo sana sana kitakachokuwa kinahitajika kubadilika ni mboga za majani. Sio umeambiwa labda kuna dharura hii, sio hakuna haka kadogo. Yaani kama pesa iko ndani haizidi hiyo 100,000.
Kabisa.
Okay. Basi haina noma. Unaambiwa wanaume wanaofanyia ukatili ikiwemo kupigwa na kunyimwa unyumba wametokea kujitokeza na kutoa taarifa kwa mashirika ya kutetea haki za binadamu ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya watekelezaji wa vitendo hivyo.
Napataka hapo rudia.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za wanawake na watoto la Kivulini, Yasin Ali, amesema wanaume pamoja na wanawake na watoto ni miongoni mwa waathirika wakubwa vya vitendo vya ukatili, lakini wengi wanaamua kufa na tai shingoni. Kitu gani kwa kukaa kimya bila kutoa taarifa kwenye madawati ya kisheria.
Wanaume hao? Si wanaogopa.
Uninyima alafu nikae kimya kitu gani?
Wanaogopa.
Bibi amesema napataka sana hapo.
Sasa bibi hapo ndo uwanja wake.
Aha.
Na dakika moja nakupa
Mnanyimwa.
Unyumba.
kwa sababu wewe uchelewi.
Mnanyimwa.
Unyumba.
Sababu ya kunyimwa?
Sasa unauliza mimi sijawahi kunyimwa.
Kwa sababu huwezi wewe ndani kuna maelewano mazuri, mnaishi kwa amani, kwa furaha, hakuna vitimbi vyovyote vilivyomfanyia mwenzako, afu akunyime.
Mimi sijawahi kunyimwa. Chinga, mimi nakuheshimu sana.
Nini? Kuna kitu ambacho wewe mnamtendea yule dada au binti au mama huyo au
Sikiliza basi. Sasa
Tulia, shombo tulia.
mwanamke.
mbona ananiangalia mimi?
Sasa unataka kuangalie nani?
Wewe si mwanaume ulionyimwa?
Sasa kwani
Alafu Alafu hao
Jamani.
Yes, ndo kanyimwa.
wenzetu wanaume baadhi yao, yani wakati mwingine haya mambo wanayataka bila kufikiri kwamba mwenzangu yupo katika hali gani.
Yuko tayari
Je, ana amani ya moyo?
kabisa.
Ana furaha?
Zania, ninachokifahamu.
Je,
Nyamaza kwanza.
Nyamaza.
No, mimi niko na Zania.
Tumalize. Ngoja amalize sasa.
Na sisi tuko na Zania, tunasimama na yeye.
Ndo anaongea.
Wewe unataka nini?
Madam Speaker, hujamaliza?
niko nasema, je, ana amani ya moyo?
Ehe.
Ana furaha? Je, hana msongo wa mawazo? Wakati wewe
Ameridhia?
Yuko tayari?
unamhitaji, yupo tayari?
Chakula kimepikwa?
Na akikwambia hayupo tayari, je, unaweza kumsikiliza?
Simlazimishe.
Sasa hapo hapo ulipo hapo hapo
Na akakupa sababu. Shombo tulia kwa tumalize.
sasa
Shombo tulia, mbona unarukaruka kama maharage?
Shombo tulia.
jamani, wanaume huko nje hampo.
Ngoja nikwambie.
Unajua wafanyaje?
Wewe kila siku unarudi saa 10 za usiku.
Ehe.
Huna kazi yoyote ambayo inakufanya wewe urudi saa 10 za usiku.
Ndio.
Alafu ukija unaanza kunipapasa mimi.
Inahusu vipi? Utafikiri papasa mgomba kaka. Kitu gani?
Au leo umetoka ulikotoka kwa usiku wa manane unaenda kunivamia tu.
Ai.
Au bibi siku hiyo ndio tena kakuta nani mchepuko wake umemvuruga huko, amekuja na hasira zake, alafu siku hiyo sasa ndio anataka kugeuza wewe ndio kitoweo sasa, apunguze na hasira zake.
Kachanganyikiwa hatari.
Naona mnasema ya moyoni yanayowasibu.
Tena.
Sio ya moyoni ndio yaliyopo, ya ndio ambayo yapo.
Hayatusibu. Ndio hali, yani kuna hali ambayo wanawake wanapitia na ndio maana hayo
Zania, ngoja ni kwa.
Shombo sikiliza.
yanawakutanyia
Bwana mimi nasikiliza
Shombo sikilize.
wanaume.
tu.
Shombo si unyamaze?
Basi tulia.
Wewe afu wewe umengeuka tena.
Una wiki, nisikilize.
Wiki ipi tena?
Una wiki moja hujamgusa mwenzako wala hujamuuliza
Wiki ipi tena? Which how?
Humjui chochote.
chochote wala ushughuliki. Alafu baada ya wiki ya pili kutoka kuna wapi?
Unarudi kama viboko nchi kavu go go go. Kitu gani?
Ha?
Kama nzige.
Eti kwa mimi tu nipo tu.
Na tena unampokea baba karibu nyumbani.
Chinga.
Sina nyongo.
Chinga, sikiliza.
Sio chinga.
Anakupa mpaka vya uvunguni.
Mimi MC kuna kitu kiliniumiza nilipozungumza
Yani leo.
Movaga.
na baadhi ya wanawake pale Bahi sokoni pale. Wale wanawake ndio wanafanya biashara, ndio wanalisha familia, ndio wanafanya watoto waende shule, ndio kila kitu, iwe ni kwa baba mpaka pocket money za baba wanawapa.
Kabisa. Wenyewe wanawapa.
Lakini sasa zile shughuli zao za msimu wa kilimo wakishamaliza sasa yale mavuno baba akiyapokea, baba anahama nyumbani miezi miwili. Na
Asante.
Asubutu.
hiyo miezi miwili aliyoondoka, huyu huku anabaki na shida kwamba mtoto wa watu, jamani, nitawaambia nini familia yake?
We.
Amekwenda wapi? Ni mtu mzima kumbuka,
Shida gani?
Mtu mzima
Akafia huko.
lakini huyu mwanamke mwenye huruma anakaa kumwaza kwamba huyu atakuwa kwenye
kisheti.
Huruma gani bwana
Ameenda
hali gani?
huo?
wapi?
Huruma gani?
Anaendeleaje? Yuko katika, hapatikani kwenye simu, ukiuliza marafiki wala
Awe. Wala nini?
Alitumwa.
marafiki hawajui alipo.
Hatujamuona.
Alitumwa.
Kumbe mwenzenu kahamia mjini kwa muda wa miezi kadhaa.
Yaani kama unajua
Alafu sasa
baby, mke wangu yuko tilalila.
akirudi bado, naomba unisikilize, bado jamii inamtaka huyu mama ampokee kwa sababu ni mume wake.
Asubutu.
Walisha hapa kwamba watazikana
Kwa shida na raha,
Labda kama hiyo ndoa
kwa shida na raha.
kwa kifo na uzima.
ilifungiwa, labda kama hiyo ndoa ilifungiwa uvunguni au kichakani.
Sasa ngoja naomba Shombo, mwanamke kama huyo ambaye mwanaume kamtenda vile, kavuna, alihangaika yeye, baba alivyoona tu mavuno haya hapa, kasema naenda kuyauza mjini. Alivyoenda mjini katokomea,
Na mchepuko.
Hajarudi.
na alivyotokomea unajua kabisa alikotoka, katoka kwenye nyumba ndogo.
Sasa
Anavyorudi unategemea Shombo, huyu mwanamke anaweza kuwa anakupa ushirikiano?
Na atakupa kweli mapenzi.
ngoja kwanza. Tuende mbele turudi nyuma. Sawa eh? Mimi sikatai kwamba kuna baadhi ya wanaume kweli yani hawana ile care nzuri kwa wake zao. Kwa mfano hawa wanaonyima unyumba, ndio kama Kungu alivyosema, kuna sababu zinaweza kufanya ukanyima unyumba.
Ndio.
Zinapelekea.
Ni kusikilizana.
Na kuelewana tu.
Sawa eh? Mimi ninavyojua hakuna kitu kizuri, hata chakula kizuri mezani kinahitaji maandalizi. Lazima ukunjue roho, ule vizuri.
Mazoezi. We. Sinaambie bwana.
Mimi we.
Ndio maana yake unaweza ukapikiwa mboga 7 hata kama zote za majani, lakini zikashuka roho ikawa burudani. Shida ni baadhi ya wanaume Zania, kama walivyosema, nakubaliana nanyi kweli, baadhi ya wanaume.
Hapo sawa.
Mtu anaweza kukuta wiki nzima umempa mkeo mgongo, kisa tu umevuruga kazini, umevuruga kwa sababu unakaa naye yule nyumba moja, kitanda kimoja, shuka moja, sufuria moja, mnaangalia tu wote TV moja, sasa hivi mnaangalia kapubwa wote mmekaa. Tena wakati mwingine umempakata mkeo. Ndio.
Shombo.
Kuna raha wakati mwingine mjikumbushe mbebana mgongoni nini kucheza cheza, mwambie Kungi atakwambia hayo mambo yote.
Shombo. Jamani. Mkidondoka.
Unaona?
Anakumudu. Sasa ukivuruga huko nje, mtu wa kwanza kumwambia ni nani? Mama yako mzazi wewe. Mke wako.
Haji kukuambia, anakuja na
Sasa
Anakaa nalo.
mnuno, amejinunisha, unamtengea chakula
amevurugwa na mchepuko, atakwambiaje wewe?
Eh?
mezani, unamkaribisha kwa mapenzi yote, unamwambia chakula tayari.
Kashavurugwa na mchepuko.
Asante.
Unamnawisha mikono mtu kajinunisha.
Sasa hapo ndo anapokosea wengi.
Unafanya nini hivyo?
Kanuna
Unamuuliza kulikoni, yanakuhusu nini?
Na unaweza ukaambulia hata vibao viwili.
Mimi nadhani kwenye kunyimwa tu afanyie. Mimi sijawahi, mimi kwanza sio mhanga.
Watafute sababu ya kunyimwa.
Mimi sijawahi kunyimwa.
Na wakishapata sababu wajirekebishe.
Sasa unaenda kushtaki wapi?
Eh?
Eti yule kanyima nyumba wapi?
Na pia bibi hata kushtaki hawawezi, wanaona aibu.
Kwa sababu haiwezekani tu hivi watu wenye akili timamu mnaishi vizuri kwa amani na upendo.
Wewe tunaweza.
Wewe utamnyima mwenzako inahusu nini?
Inahusu vipi?
Eti jamani.
Kuna sababu. Kwa hiyo
Labda kama muda wote kavaa maovaroli kama fundi gereji.
wanaogopa na kuna sababu pia.
Labda mimi
Sababu ipo.
Ya kukuvalia overload.
bibi niongee kitu cha tofauti ambacho inawezekana huu mtazamo pia hatujaweza kuugusa hapa.
Ongea lakini usisahau kusema.
Twende kazi.
Kwamba
Kuna wanawake ambao kwenye familia zao wao ndo kila kitu. She's everything.
She's top. Yeye ndo analisha familia.
Kila kitu.
Na unakuta kwamba huyu mwanaume sasa yeye kwa sababu kuna siku tuseme hapa tulimsikia hapa Pastor Rose Shaboka yule akizungumza akisema kwamba mwanaume kama hana kazi anaonekanaje kuanzia kwa mkewe mpaka na jamii kwa ujumla, jinsi ambavyo namtazama.
Oyae. Apeche ya lulu.
Na
Zania tuliwahi kufanya mjadala pia kama katika hilo.
sio tu jamii, hata namna ambavyo watoto watakuwa wanakutazama na wanakupa ushirikiano kama baba. Sawa?
Ndio, ndio.
Kama wanamuona baba ni wa kulala ndani, mama ndo anatoka kwenda kutafuta, kila watakachokihitaji mama ndo anakitoa.
Kwa nini ulale ndani?
Ndio.
Hapo hapo kwanza.
Nisikilize.
Kwani Tunalalaje ndani?
Kuna watu wanafanya hivyo Shombo.
Si bora ukaenda kijiweni. Ndani unalala kweli?
Aya, umeamka asubuhi, mtoto anakuambia tu baba naomba shilingi 500 ya kwenda shuleni.
Haya, ishia hapo hapo kabla useme subiri.
Baba unamjibu tu sina hela, mamako si yupo.
Simjibu hivyo.
Naomba usikilize. Ndio majibu ambayo watoto wanayapata, na wakati mwingine mtoto anaona kwamba mama tu ndo anaweza kunisaidia pesa, mama ndo nikimwambia hiki nitatatuliwa matatizo yangu.
Simjibu hivyo.
Sasa kuanzia hapo ndo tunarudi.
Hapana. Na nyie mnakosea.
Nisikilize basi, ndo tunarudi kwamba wapi ambapo huyu mwanaume sasa ataenda kupitia hiyo kadhi ambayo umesema hapo.
Mnakosea wakati mwingine.
Ni pale ambapo huyu mwanamke naye ataamua kubadilika na kuonyesha kwamba kwa sasa wewe si lolote.
Anamnyima. Basi kuna hivi mapenzi hamna.
Na huyu mwanamke akiamua kujikweza na kujiona kwamba sasa yeye ndo top, yeye ndo kila kitu na yeye ndo ataamua kila kitu.
Ndo mwanaume. Sasa yeye ndio atakuwa naomba unyumba. Nataka leo. Yeye ndio atakuwa naomba unyumba sasa. Yeye ndio ratiba sasa.
Sasa yeye kwa sababu yeye ndo top mwanamke.
Akiridhia yeye.
Siku ambayo yeye sasa lakini mwanaume we kaa kwa kutulia.
Anataka ndio hivyo. Wewe hata mwenyewe wakati hapo tayari hivyo. Sasa Zania
Pazito.
Pinki kwenye hili bunge la Uswahilini tushakubaliana. Ni sawa baby, umenizidi kipato, riziki mafungu 7, kuna la kupata kuna la kukosa.
Ndio. Kabisa. Na kukosa.
Anayekupa kwenye kichujio ndo huyo huyo alikupa kwenye kikombe, kwenye kigona, kwenye kiti.
Kwenye kijiko.
Tukakubaliana, tukiziana kipato, siri ya kambi, siri ya nyumba. Mama, mtoto akikufuata mama kwamba mama ila daftari, mwambie babako kesho asubuhi atakupa. Kesho asubuhi atakupa, usiku mnasawazisha chumbani kwamba mtoto ana shida hii na yeye, chukua hela hii hapo mpe. Baba, mtoto akuja asubuhi, baba, mama ananiambia mpe hela. Mwanangu, unatoa wallet. Unampa mtoto.
Sasa
Mtoto anajua imetoka kwa nani?
Kwa baba.
Kwa baba.
Kwenye maelewano.
Shombo ni maelewano.
Ndio hayo unayataka mimi.
Lakini sasa Shombo, haiwezekani mimi nitoe pesa yangu niwe na kuachia, kwa sababu naamini kwamba mfukoni mwanaume watakuwa kuwa na chochote kitu.
Na chochote.
Hata kama unaenda kusalimia pale kijiweni kuongea na marafiki zako, lazima hata kikahawa kidogo na wewe uweze kulipia.
Si unanipa Zania?
Kama juzi ulilipiwa na mwenzako, leo unaweza kulipa wewe, si ndio?
Kesho unalipa wewe. Kuna tatizo.
Hatukatai. Lakini ni pale ambapo pesa ile tena naokupa mie inanigeuzia macho.
Sasa hiyo kama alivyosema
Sisi tunapenda. Sasa
Pesa mwanamke kweli kamsitiri mume, kahakikisha kwamba pocket money mfukoni inakuwepo.
Madam Speaker hiyo.
Ipo.